Mivutano miongoni mwa wanasiasa wa serikali ya Jubilee inaendelea kuacha Wakenya na masuala chungu nzima kuhusu ni kina nani ambao wanaojaribu kuzuia miradi ya ujenzi wa reli ya muundo wa kisasa. Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa mradi huo ni sharti utekelezwe licha ya kuwepo kwa tetesi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa ambao wanasema kuwa sheria haikufuatwa katika kutoa zabuni ya kandarasi hiyo. Mwanahabari Mohamed Mahmoud anadadisi swala la iwapo sakata hii imezungukwa na wafanyibiashara ambao serikali imeshindwa kuwataja.
Pale Rais Uhuru Kenyatta alipozindua rasmi mradi wa ujenzi wa reli mpya mwaka jana, ilikuwa habari njema kwa Wakenya ikizingatiwa faida zitakazoandamana nazo. Lakini pale mizozo ilipoanza kuibuka kuhusu watu serikalini walio na njama fiche kutaka kusambaratisha shughuli hiyo, Wakenya wamebaki kujiuliza ni nani msema kweli?
We will not stand with you if few individuals, few corrupt individuals who made a lot of money in Moi's and Kibaki's government, kama hawa watajaziwa pesa kwa mfukoni na reli haitajengwa, we will not stand with you because that is not what we promised the people of Kenya.
Wanatuita vijana, lakini tumekuwa siasa miaka mingi na tunajua vile mambo yanapelekwa. Na mimi naomba vijana wale waliingia juzi juzi, mweke break kidogo, mko na mengi ya kusoma.
Ni mradi ambao umeibua tofauti zilizoko miongoni mwa wanachama wa URP na TNA, wote katika serikali moja ya Jubilee, huku wanasiasa wakitoa semi zinazowakanganya wananchi. Baadhi yao wamejitokeza kutaka serikali kueleza bayana ni wafanyabiashara wepi wanaohusika na sakata hii ya reli.
We want to tell the president and the deputy president like this. Wale hawa huyo huyo mtu hawa wawili hapo hapo hawa watu yako wenye wanajaribu kujificha kwa marinda ya serikali, hapo tu wanalala hapo kwa marinda ndio waletange kichwa. Lazima muwatimue kabla ya wiki moja, la sivyo sisi wanabunge tutatimua hawa.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto anasema kuwa hakuna yeyote atakayetumia mamlaka vibaya kusambaratisha miradi ya serikali ya Jubilee.
Maneno ni kusema na kutenda. Lini mkabadilisha ikakuwa ni kusema na kelele? Kwani mlibadilisha wakati mimi nimeenda safari ya heri, mkabadilisha ati ni kusema na kelele?
We want to announce to all the cartels, all the brokers who have hijacked the economy of Kenya and they have personalized the state, the writing is on the wall.
Je, serikali imeshindwa kuwataja watu hawa waliotajwa pakubwa na baadhi ya wanasiasa serikalini? Haya yanajiri huku wanaharakati PLO Lumumba na mwenzake wa Anglo Leasing John Githongo wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kusitisha mradi huo, huku kamati mbili za bunge zikiendelea kujadili suala hili tata. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.